Kujitenga kabisa na serikali pamoja na upinzani kikamilifu kwa kile kinachokitaja tabaka la wanasiasa waliopitwa na wakati na wanaoegemea maslahi yao binafsi. Chama hicho cha National Liberal Party kimesema kuwa ulingo wa siasa nchini Kenya umekuwa kama marudio ya enzi za KANU, ambapo madaraka yanafaidi vigogo wachache huku wananchi wakipewa ahadi hewa. Kupitia kwa katibu mkuu Omondi Oyoo, chama hiki pia kimepanga kusimamisha wagombea katika chaguzi ndogo zijazo na kuapa kuwasilisha wagombea katika kila eneo bunge, wadi na vilevile katika kaunti ifikapo mwaka 2027.
National Liberal Party today convened its leadership meeting to declare that we are tired of a political atmosphere that strangles the people of Kenya. The time has come for a new voice that restores hope and puts power to the people. For decades, Kenyans have been betrayed by a political class that recycles itself through dynastic alliances, tribal arithmetic, and hollow promises. This declaration, therefore, is not a personal rebellion, but rather it is a collective uprising of the general citizenry of this country. Our leadership met today and deliberated and resolved that we will not be beholden to political cartels, tribal kingpins, or legacy networks. We are charting a new path altogether. As a party that respects the rule of law and that respects all the electoral related legal timelines, we are well within the timelines and we are organizing ourselves to do that which is required of us as per the laws that are established. And we can assure you that as a party, we have sent out the invitation to all eligible party members to apply with the party in respective areas where we shall be holding the by-elections.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mashirika mbalimbali eneo la Kajiado Kusini yakishirikiana na